Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, ikiwa ni tarehe 30 mpenzi mtazamaji, Jumatatu hii hapa nzuri kabisa, mwezi wa 10 mwaka 2017 tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika fasti yetu nzuri hapa ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji, nianze kukusogezea magazeti ambayo ninayo hapa mezani kwangu siku nzuri leo ya Jumatatu. Wazungu wenyewe wanakuambia ni Blue Monday hapa mpenzi mtazamaji, na naanza na Mtanzania. Mtanzania anakuambia Odinga kujitangaza urais Kenya. Kipofu wa miaka 10 amkana mkewe. Adai ni mzee afanya ziara ya kukagua mitaa. Umeona? Alafu nakwambia Maalim Seif apimwi akili mkojo. Umeona? Hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Na mkamata Mwananchi. Mwananchi anakuambia Chadema kafu wampa mtihani zito. Mwenyewe apinga asema waache urasimu waungane kupambana na chama tawala. Aina nne za saratani zinazowatesa Watanzania. Umeona? Afu chini anakuambia Falu Fausta atengenezewa shamba lake. Umeona? Huyo ni Mwananchi. Na mkamata Nipashe. Nipashe anakuambia hatima ya hekalu la mchungaji Lwakatare leo. Ripoti kwa nini bado limesimama bichi yatua mezani kwa naibu waziri mpya kwa uamuzi. Unaona bwana, alafu anakuambia mtihani kidato cha 4 yaanza na onyo kali. Watafuta jibu nani mkubwa kati ya DC na mbunge. Unaona Yanga wakubali Simba kuwashika. Alafu kwa juu anakuambia Kafi asema Maalim Seif Sharifu hapimi akili ngo. Umeona? Alafu nakamata Habari Leo. Habari Leo anakuambia idadi ya pungua kidato cha 4. Mabasi mabovu UDART Alhamisi yatakiwa barabarani. Desemba 2018 Watanzania wote kuwa na vitambulisho vya taifa. Hiyo ni Habari Leo mpenzi mtazamaji. Na kamata Uhuru. Uhuru wanakuambia ole wake atakayehujumu mitihani ya kidato cha 4. Inafanyika nchi nzima kuanzia leo. Wamiliki wa shule waonywa. Watahiniwa 38,593 unaona kupimwa. Chadema yazidi kung'ong'onyoka. Umeona bwana, afu kwa juu anakuambia watumishi idadi ya ardhi matumbo joto. Barozi Posi atekeleza agizo la JPM. Hiyo ni Uhuru mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nakamata Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wanakuambia historia. Miaka miwili ya JPM ni historia. Alafu nakwambia elimu bure yachikomea mamilioni ya watoto na wanyonge, au sio bwana? Ukiritimba wa uchunguzi wa vyuo vya wadhibitiwa. Unaona bwana, hiyo ni gazeti la Jamvi la Habari. Na nakamata Tanzanite. Tanzanite wanakuambia maskini Lissu. Mapato ya Bombardier yafikia bilioni 20.8. Alafu nakwambia wanywaji wa Safari Lager TBL hatarini. Hii ndugu zangu wale ambao wanapenda dagi, ambao hasa wanapenda kinywaji cha Safari Lager, mnaambiwa hii hapo habari kwamba mpo kwenye hatari. Umeona bwana, gazeti la New York Times la msifia JPM. Hiyo ni Tanzanite mpenzi mtazamaji. Na nakamata magazeti ya udaku hapa, naanza na ile hapa Ijumaa. Ijumaa weekend wanakuambia Mama Kanumba dunia imenitenga. Asema niliowategemea nao wameingia mitini. Sasa napanda daladala. Alafu najua nakwambia ndoa ya Joti ya mponza padri kanisani. Hiyo ni Ijumaa. Na nakamata hiyo hiyo Ijumaa kwa nyuma nakwambia Zari mimba tena. Alafu nakwambia Hemedi afunguka kuhusishwa na mauaji ya bodaboda. Mpenzi mtazamaji, hiyo ni Ijumaa. Afu Kiu anakuambia kumbe njia ya kupata utajiri umaarufu kwa nguvu za giza. Ndoa ya Uwoya dogo janja vichekesho. Alafu kwa juu anakuambia Trump vitisho vya Korea vimezidi. Nikigeuza magazeti mpenzi mtazamaji kwa upande wa pili, ambao nakutana na habari za michezo, na moja kwa moja naanza na gazeti hili hapa. Naanza na Jamvi la Habari. Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia Samatta hashikiki. Farid Mussa Aura Stars. Hapo nakwambia Baraka da Prince hana lolote. Umeona? Hiyo ni Jamvi au sio bwana? Nakuja kwenye gazeti jingine hapa mpenzi mtazamaji la Mwananchi. Mwananchi wenyewe anakuambia shilingi bilioni ya iponza Simba, shilingi bilioni 1 ya iponza Simba Sport Club. Unaona bwana, alafu Nipashe wenyewe anakuambia Yanga wakubali Simba kuwashika. Umogi atoa sababu sare.
Umeona, hiyo ni Nipashe mpenzi mtazamaji. Na kamata Habari Leo anakuambia Omogi aizungumzia Yanga. Mtibwa Sugar yashindwa kuiondoa Simba kileleni. Umeona bwana, huyo ni nani? Huyo ni Habari Leo. Na Mtanzania anakuambia Lwandamina yavurugwa kushindwa kuipa kichapo Simba. Umeona bwana, afu anakuambia Kagera Sugar waionja ushindi wa kwanza VPL. Umeona, hiyo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji. Uhuru wenyewe wanakuambia Yanga kupewa maji ya kunywa baada ya kutoa sare na Simba, Yanga wapewa maji ya kunywa. Kichuya akuta Yanga mbovu. Umeona bwana, afu juu wanakuambia Anthony Joshua ashinda azomewa. Umeona, hiyo ni Uhuru mpenzi mtazamaji. Namkamata Mwana Sport hapa nakwambia Rasta wa Yanga amzingua Omogi. Kichuya kumbe sio mtu mzuri kabisa. Umeona, huyo ni Mwana Sport. Afu Champion anakuambia Maltia nataka kuanza mechi nyingi. Umeona bwana, aliyelipwa milioni 5 Arsenal apewa mkataba wa milioni 40. Umeona bwana mpenzi mtazamaji, hiyo ni Champion. Alafu hiyo ni kwa nyuma, kwa mbele Champion anakuambia ni Niyonzima Tishishimbi katuvuruga kinoma. Umeona bwana, tajiri wa Yanga ampa bao la Kichirwa kwa mamilioni. Umeona bwana, Omogi akalia kiti kavu Simba. Hiyo ni Champion mpenzi mtazamaji, na ambayo tukamilishia magazeti yetu ya leo siku ya Jumatatu nzuri ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, kikubwa endelea kusubscribe channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Kuna neno jekundu hapo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili utaona limeandikwa fuatilia, basi libonyeze ile hapo neno mpenzi mtazamaji, na ukishalibonyeza ile hapo neno linabadilisha rangi linakuwa jeupe. Ukishaona limeshakuwa jeupe, basi hapo tayari utakuwa umeshajiunga na channel yako nzuri kabisa hii hapa ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika channel yetu nzuri ya ukurasa wetu mzuri kabisa wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakia asubuhi njema mpenzi mtazamaji.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.